Waheshimiwa wananchi, wana wa Rulenge, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Kamanda Husna Amri Saidi, natokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Ni mwenyekiti wa baraza la wanawake mstaafu kwa maana ya mkoa mzima wa Geita. Nimefika katika viwanja hivi na kishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimenionyesha nimefika Ngara, niko Rulenge. Mungu awabariki. Lakini pia ninatambua uwepo wa wanawake na wanaume na vijana na wazee. Taifa letu linahitaji jinsia zote. Ndio maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakibagui. Tuna baraza la vijana kwa ajili ya mkutano wa leo. Tayari wametoka kwenye uchaguzi, tumempata waenezi wako hapa, na pia tumewapata wanawake, mashine za kutosha zimepandishwa hapa. Tayari wanaume walikuwepo, baraza la wazee lipo limepandishwa hapa. Tayari sasa zinaanza kuingizwa mashine za kusaga na kukoboa. Msiogope, tuko vizuri. Tumekuja Rulenge kuzungumza na Watanzania wote, wana wa Rulenge, walio na maduka, walio na mama ntilie, mabarishe, wafanyabiashara ndogo ndogo, wanaouza nyanya chungu, wanaouza nyanya pamoja na karanga, na wale wafanyabiashara wa magari, bodaboda, pikipiki, wote ambao mko hapa. Chadema haitabagua, itazungumza na kila mtu. Wewe utakapoendelea kukaa kwenye duka lako, tunakutakia kila la heri kwenye duka. Endelea kuuza kwa sababu TRA haihusiki na wewe kujiunga na chama. Wewe kama utakuwa ni mwana CCM unaogopa kwa sababu, na nilitamani sana hata wana CCM wangekuwa kwenye mkutano wa Chadema wamevaa jezi zao na wakakaa hapo wakasikiliza Chadema itakapopewa ridhaa mwaka 2025 inakwenda kufanya nini. Ningetamani wawepo.
Wapo tu ila
Lakini kama wapo, nadhani ujumbe utawafikia popote walipo. Kunja ngumi yako, muangalie jirani yako, kama hajakunja waambie wewe ni mchawi wa mkutano huu. Kunja, tikisa mahali popote ulipo. Kama upo wewe ni mwana CCM, chukua ngumi yako weka kwenye mfuko, tikisa wenzako wakuoni, utakuwa umemaliza ajali. Twende Makamanda Peoples, wana wa Rulenge Peoples. Asanteni sana. Inatokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ya Chato hakijawahi kushindwa. Na mpaka sasa tunapoongea, wilaya ya Chato nzima ina vijiji 4, ina vitongoji 20. Chadema tunaongoza vitongoji 11, tunaongoza vijiji 3. Nyinyi wana wa Rulenge mna nini? Mnaendelea kuteseka kwenye taifa hili. Nimeiona barabara. Serikali ya CCM haina mpango na nyinyi kabisa. Rulenge mna biashara, nyinyi ni wakulima wa mahindi, nyinyi ni wakulima wa kahawa, nyinyi ni wakulima wa udaga. Leo mnashindwa, serikali inatoza ushuru, inakuja kwenu inabeba kila kitu, nyinyi mnabaki kwenye vumbi. Poleni sana, ipeni Chadema wakati tukitangaza uchaguzi. Watanzania wa Rulenge, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunapiteni kuambieni, amkeni, kumekucha. Wakristo mpo, Waislamu mpo. Taifa hili lisipoombewa na dini zote za Tanzania hii, hakuna atakayesimama juu ya haki. Vijana wetu wanatekwa, wanapigwa, wanauawa. Hawauawi kwa mpango wa Mungu, wanatekwa na Chama cha Mapinduzi. Tutawaambieni ukweli mpaka siku ya Kiyama. Hatutaogopa mtu, hatutaogopa mtu. Vijana wetu wako hapa wamesimama, wanazunguka Tanzania nzima kuwaelezeni vijana wenzake, kukihamasisha chama cha Chadema na kuambia Watanzania amkeni, kumekucha. Hakuna chama chochote cha siasa nje na Chadema kitakachoweza kuwatetea, hakipo, isipokuwa ni Chadema peke yake. Mtakaposhindwa kuingia kwenye mahesabu na nyie mkahesabiwa, Waswahili na Biblia inasema jililie wewe na watoto wako, Chadema itakuwa imemaliza. Hatutarudi tena kwako kukwambia hili. Kuna wazee hapa wana umri wa miaka 70 mpaka 80 na 90. Wana serikali ya Chama cha Mapinduzi imenyakua mradi wa TASAF, ni msaada wa Watanzania, ni msaada kutoka Leo walioko wote wana nguvu. Leo watu wanapewa shilingi 20,000 20,000, wakati pale Chato hatuwezi kuwapa wananchi tasafu shilingi 20,000 20. 20 itakusaidia nini kwa maisha ya sasa? 50,000 inakusaidia nini kwa maisha ya sasa? Watu wanapewa kuanzia 300,000 na kuendelea. Nyinyi mna nini? Wakija hapa ni swaga tu, wanawaona mmechoka, ramani hazisomi, memory zimefeli kabisa, wanaamua kuwatisha pombe na mambo mengine. Wote mko hapa mnashangilia wakati hali ni ngumu. Niwaambieni wa Tanzania, niwaambieni wana wa Rulenge, unapoiona Chadema popote itakapokuwepo, simama uhesabiwe mwaka huu. Nenda kwenye kituo kapiga kura yako, chagua viongozi walio sahihi. Nahitaji niwaulize wana wa Rulenge, hapa hapa mjini hapa tumeshuka pale gesti hapo ndo kuna tumaji, lakini leo akina mama huko mlioko pembezoni huko mnahangaika na maji. Hii nchi sio ya sasa ya kuhangaika na maji. Nchi hii sio ya kuhangaika. Wakina mama wanaendelea na mandoo kichwani, wanalala bila kusingia, wanaamka saa 11 wanaenda kusaka maji. Sio nchi inayoelewa Tanzania. Sijui Tanzania tuna Tanzanite, Tanzania tuna almasi, Tanzania tuna makaa ya mawe, Tanzania tuna vyura, Tanzania tuna gesi. Leo sisi ni masikini kwenye taifa letu, wa kutupwa kuliko sehemu yoyote.
Mama, tuna nikeli pia hapa hapa Ngara.
Asante. Mna nikeli?
Ndio.
Nakushukuru. Hawa ndio Watanzania wanaotoka kwenye kiwanda cha nani, kwenye nikeli. Ndio hawa. Ndala hawana, nyingine nyekundu, nyingine nyeupe, hajui anashangilia timu gani, unaamua unamwacha hivyo hivyo. Ndio maisha yake. Serikali inayofanya maskini sio mpango wa Mungu, ni serikali ya CCM. CCM ndio inayofanya muwe hivi kwa sababu nyinyi ni wateja. Sasa hivi wakitangaza uchaguzi mwaka huu wote watawaangalia kwa viwango. Wakikuona wewe umekula machomeko kama mwalimu, wewe unapelekwa kwenye barimi na seneto, unakunywa, unalewa, unatosha. Wakikuona wewe umekaa kiaina, unapelekwa kwenye chumvi. Wakiwaona wakina mama wanaume zao wameolewa, wanaona hawa bora hawana stahili chochote, maji hakuna, hakuna cha kuwapa hawa watu, wape chumvi, wapelekee waume zao, waume zao wale chumvi, vichwa viname, wafanane kama kondoo, hakuna chochote. Wamama sasa wanaanza kupewa kanga zenye picha ya wanaume wengine, wakati Rulenge kuna wanaume na wameoa wanawake zao. Why?
Sema mama, sema sema.
Peoples.
Power.
Shuka. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuleta maji, inasema wanawake wa Rulenge, maji sio saizi yenu. Hospitalini mkifanyiwa operation mnalipa 300,000. Serikali hakuna madawa. Leo mnategemea hospitali za watu binafsi, mnakimbia hospitali zenu za serikali. Bila 300,000 hujawahi kufanyiwa operation, utakufa. Wakaona hivyo vyote sio mahitaji kwa wanawake. Wakaangalia wanawake wako wapi leo, wanapewa vikanga vyenye picha ya wanaume wengine, wao wanashangilia. Mbunge akija hapa ataimbisha wakina mama kwaya mpaka unaomba Mungu akuue, usiwaone kama wanaimba. Wanaume nao wako humu, wataweka eti ni mila, wanaume watasimama wanaimba nyimbo wakimwimbia mbunge, wakimwimbia mkuu wa mkoa, wakimwimbia mkuu wa wilaya. Watu wao hawana maji, watu wao hawatibiwi hospitalini mpaka kama una hela utakufa, utazikwa. Watu wao hawana remi, watu wao hawana chochote kwenye taifa hili. Wanaamua hivyo vyote sio saizi yenu. Wanawatusha vikanga vyenye wanaume wengine, wakati mna wanaume Rulenge hawawezi kuhoji kwa sababu ndio maisha yanaenda. Baba unahangaika, unatoka huko kutafuta kuni, unakutana na magemu, unahangaika hakuna chochote, alafu unarudi nyumbani unamkuta mkeo amevaa sura ya mbunge. Wewe hauwezi kuhoji wala kumuuliza. Ni sura li mwanaume wenzio liko kwenye sura ya utaratibu wa mke wako. Mwanamke amemtolea mahali huyu, acheni uoga. Marekani hawawezi kuvalisha wanawake sura za wanaume wengine wakati wanaume zao nyumbani. Hapa mlipo vijana wanakimbiza bodaboda wanawake zao nyumbani, wanaona sasa sio saizi yao, wanaonewa, mafuta yanapandishwa bei, wanaambia vijana hii wake zenu hao hawafai, ngoja tuwape sura ya mbunge. Wanapiga sura ya mbunge. Mwanaume uko unasota kutoka hapa mpaka Runzewe, sijui wapi, unahangaika kutafuta maisha yapo. Ukirudi nyumbani unakuta mkeo amevaa sura ya mwanaume mwenzio, umuulizi? Hamuulizi, hamuulizi. Leo sasa hivi serikali ya CCM Bavicha, nikwambie, wamebadilisha system. Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni rasmi, wamebadilisha system, wanachukua wanaume. Mimi sijawahi kuliona taifa hili wanaume sasa hivi wa Chama cha Mapinduzi wote kwenye taifa hili. Angalieni, haya ni mambo ya ajabu.
Wanaume wote badala wapeleke, ukiliangalia bunge, wakitoka bungeni wakasema rais anakuja Rulenge, wanaume wote wanapewa vitenge vyenye picha ya mwanamke. Yaani kazi ya Mama Samia anatakiwa avae mke wake, yaani mume wake na Mama Samia na watoto wake anatakiwa avae sura yake. Sasa wanaume wote wa Rulenge wote wamepewa vitisheti vyenye sura ya mwanamke. Mimi leo kama ni mume wangu naishi Rulenge, ile likango nakuta nimelichoma, hautovaa sura ya mwanamke huyo, ama nitakutimua kaolewe na huyo kamoe. Mimi nibaki huyo. Mimi nakufulia nguo wewe, mimi nakuvalisha nyumbani, mimi nakupikia. Leo nakuja na kisura chenye picha ya mwanamke mwingine, alafu mimi ni mkeo. Huu ni ufara huu. Huu utakuwa ni ufara nyumbani kwangu. Siwezi. Naombeni tufanye mabadiliko. Kunja ngumi, muangalie jirani yako. Muda umeisha, tuna wageni wengi, mtarudi siku nyingine wana wa Rulenge kuongea. Kaka weka hapa, huna hata 100 mfukoni. Weka kunja. Kaka wekeni hivi, Mungu anawaona. Wewe kama ni mwana CCM weka mfukoni, tikisa wenzako wakuoni. Utakuwa umemaliza kazi. Kaka hapo weka, tukikuomba 500 hapa hauna. Polisi akija hapa asaki kila mtu ambaye atakayepatikana na 10,000 asiende jela, wote tunaenda. Kunja kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kunja, kunja, kunja. Makamanda peoples. Makamanda peoples. Wana wa Rulenge peoples. Kwa jina naitwa Kamanda Husna Amri Saidi, natokea wilaya Chato, mkoa wa Geita. Sijawahi kutawaliwa na CCM hadi kamwe. Mpaka leo nitatawala na nitaongoza milele.